Lakini kumbuka, Yesu alikuwa akisema na watu, Yesu alikuwa akizunguka vijiji na vijiji akihubiri habari njema ya wokovu, akiwaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Aliwaponya vipofu, alifufua wafu, aliwaponya makahaba, wachawi aliwaponya, na wengine akamwambia enendeni na msiseme. Lakini wakazunguka miji na vijiji wakisema, njooni muone aliyejua dhambi yangu, njooni muone aliyetambua makosa yangu. Watu wakamfuata, watu wakaambatana, tunataka tumuone huyo mwanaume wa wanaume. Haleluya! Watu walitaka wamtambue, watu walitaka wamjue. Ni nani huyo anaweza akabadilisha? Ni nani huyo anasababisha watu waone? Ni nani huyo anafufua wafu wanapata uzima tena? Ni nani huyo anawaheshimisha waliodharauliwa, anawaheshimisha waliochukiwa? Ni nani huyo? Walitaka kujua. Hata yule mama mwanamke yule aliyekuwa kahaba, Yesu alimwambia nenda uje na mume wako. Akasema sina mume Bwana. Akamwambia umejibu vyema, hata uliye naye sasa sio wa kwako. Nenda maana Bwana, nenda umesamehewa. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Watumishi wa Mungu, tumekuwa tukijifunza umuhimu wa maombi. Yes. Ndio njia pekee ya kuongea na Baba. Ndio njia pekee ya kuzungumza na Mungu aliye juu. Huwezi kuzungumza na Mungu bila kupitia maombi, mpendwa. Bila kupitia maombi, mwanamke. Yeah. Dunia imeharibika maana mwanamke nimelala. Dunia imeteketea maana mwanamke nimelala. Kuna ndoa ya jinsia moja kwa sababu mwanamke nimelala. Kuna waizi wanaendelea kwa sababu mwanamke nimelala. Kuna wachawi wanaendelea kwa sababu mwanamke nimelala. Lakini nikiamka wewe, nikiamka nikasema nimeamka, mimi sitalala tena, hakuna kitakachosalia. Mchawi ataokoka, mshirikina ataokoka, kahaba ataokoka, wote watakuja waseme nimekutana na aliyejua makosa yangu, aliyejua dhambi yangu, nimekutana naye. Ni wapi? Familia ya Alfa na Omega. Haleluya. Hata yani vivuli tu viliponya. Je, sauti? Dhambi zako. Akamwambia nenda. Yeah! Akapita miji na vijiji, akapita pande zote, akiwaambia jamani, njooni mumuone aliyenitambua, mumuone aliyejua dhambi zangu, mumuone aliyenisamehe dhambi. Watu wakafuatana naye wakimtafuta Bwana Yesu, wakimtafuta Bwana Yesu. Sio wa kawaida, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Akisimama mahali, ngome zinavunjika, miamba inaharibika, falme zinaanguka, misumari inavunjika, vifungo vinapasuliwa, na meza inapinduliwa, na viti vyao vinapinduliwa. Kumbuka kiti ni namna ya mamlaka, na kumbuka meza ni mahali pa kuwekea vitu vyao. Vinapinduka Yesu akiingia, vinapinduka Yesu akiingia, vifungo vinapasuka, kamba inakatika, mawasiliano inakuwa hakuna. Rikarabos. Haleluya, haleluya. Hawezi kupata amani Yesu akiingia nyumbani mwako. Nenda kamuulize yule Zakayo. Alikuwa mfupi, alikuwa na kila kitu, alikuwa ni mkubwa katika serikali ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa anaheshimika, kila anayepita anasema uishi milele mkuu. Lakini vile vitu havikumsaidia mpendwa, mali yake haikumsaidia, haikuwa kitu chochote mpaka alipokutana na Bwana Yesu. Haleluya. Na siku Yesu alimtembelea, hakukaa nyumbani kwake na kuambia, alisimama barabarani akimsubiri Bwana Yesu. Akaona jamani, siwezi kumfikia, mimi ni mfupi wa kimo. Akapanda juu ya miti, anamsubiri Bwana Yesu apite. Yes, kwa sababu ni yeye tu anayebadilisha maisha ya mwanadamu, kwa sababu ni yeye tu anayesamehe dhambi.
Sababu ni yeye anayekufanya ujue kuongea hivyo ulivyo. Ni yeye anakupa heshima katikati ya watu, hakuna mwingine. Wengi watakudharau, lakini ngoja nikwambie, ukiwa ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, kila mtu atakuheshimu. Kwa nini? Yesu aliye ndani yako ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Hakuna aliye juu yake. Yuko juu ya kila falme, yuko juu ya kila mamlaka, yuko juu ya kuta zote unazozijua. Haleluya, haleluya! Lazima tuombe, lazima tuombe. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Tulijifunza kuomba, maombi ni muhimu, lakini leo nataka tujifunze kitu kimoja: kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumtafuta Mungu, kumjua Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Mungu. Musa alimtafuta Mungu, akapanda mlimani siku 40, anataka mjue Mungu, anamtafuta Mungu. Yukoje huyu aliyeziumba mbingu na nchi? Hakuna nguzo. Umewahi kuona nguzo ya ulimwengu? Kama tunavyojenga nyumba pale, kuna nguzo, kuna nguzo, kuna nguzo nne katika nyumba, lakini dunia iko hivyo ilivyo, wala haina nguzo. Bwana Yesu atusaidie. Alitaka kujua huyu aliyemfinyanga mwanadamu kwenye udongo akapulizia pumzi yake iliye hai yukoje? Ni nani? Ukimtafuta Mungu mambo yako lazima yabadilike. Bwana Yesu asifiwe.